Ikiwa imezingatiwa. Msifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Basi kama awali nilivyokuwa nimesema, kwa kweli leo sikumbuki chochote. Inaonekana ni kweli kwamba nilikuwa sikumbuki, kuna watu niliwasahau. Na watu niliwasahau. Huo ndio ukweli kwamba hatukumbuki chochote. Kwanza kabisa tuwaombe radhi kwa kuchelewa kuanza misa kwa sababu ya mahali tulipokuwepo umbali na mambo mengine. Unajua misa hatuji tu hapa kusoma. Unapaswa ujiandae. Kwa hiyo mtuie radhi kwa hili. Najua nyinyi watu wema, hamwezi kuondoka na kinyongo. Eti si ndio? Amina. Kwanza mlishasahau, si ndio? Okay, sawa. Niombe nimtambulishe katekista ambaye tulianza naye wakati ule. Nikawa nakumbuka mmoja. Kuna wakati mwishoni nilisema kuna mtu kama nakumbuka afu baadaye nikapotea. Mama yetu Balibina asimame ili tumfahamu, atupungie mkono. Asante sana, asante sana. Huyo tulikuwa naye na mpaka sasa bado yuko na huyu ndugu yangu ambaye nilimwacha. Lakini nilisahau wengine. Wale wote shemeji zangu waliooa, dada zangu wote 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 wote. Maana baadaye nilikuwa nategemea ugomvi. Ningeenda kupigana huko. Wote wasimame popote walipo. Sasa kwa sababu hiyo niliposema siwakumbuki, inawezekana nikasahau wengine. Itiso nimeshakumbushwa. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki. Na sehemu zote zote zote, kwa sababu ya muda hatuwezi kuzitaja, hatuwezi kutaja mmoja mmoja, lakini tambua tu kwamba nafahamu uwepo wako hapa. Asante sana kwa kuja. Kilichonisimamisha hapa ni kushukuru tu. Asanteni sana sana sana. Kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na hata wito. Lakini pili ni washukuru wazazi ambao wao basi wamejaliwa neema ya kunileta ulimwenguni na pia kwa malezi yao. Lakini vile vile nishukuru wote ambao wamesaidia kukua kwangu kimwili na kiroho, kama ambavyo tumeshaambiwa wote, kila mmoja, kila mmoja ana nafasi yako. Siwezi kutaja sasa hivi kwa sababu ya muda. Ningekuwa na muda ningeanza kuwaorodhesha wote, wengi wengi wengi, wale ambao nimepita kwenu mikononi mwenu kwa misaada mbalimbali ya mawazo, ya mali, na hata wengine wakajitoa kwa ajili yangu na mpaka leo nipo hivi. Asanteni sana. Hata kama hukupata nafasi ya kuongea na mimi, lakini basi tambua tu kwamba ninafahamu mchango wako kwenye maisha yangu, hasa katika hatua hii niliyofikia. Asanteni sana. Nishukuru wale wote ambao waliacha usingizi wao wakaja kwa ajili ya kuhangaikia, wakawa na vikao vingi sana, vingi sana. Kamati ya St. John, kamati ya Mkumbo. Asanteni sana kwa majitoleo yenu. Niwashukuru pia ambao ndugu wote wote ambao waliacha shughuli zao wakasimamisha kwa muda wa miezi kama mitatu minne, wakiwa wanakutana hapa na pale ili tukio la leo liwe hivi. Hivi mimi ni nani mpaka watu wengine wengi waache shughuli zao, waache mambo yao, waje kwangu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nikisipowasema hawa nitaondoka moyo wangu ukiwa unahuzunika. Niombe niwashukuru mafrateli wanne waliotangulia, wakaja wakapiga kambi hapa, wakasema bro, sisi tuachie tuende tukafanye kinachowezekana. Kwa hiyo hawakuwa hawalali kwa ajili ya hii. Kama wapo hapa basi wachache wao wasimame, najua wako kwenye mahangaiko. Asanteni sana mafrateli, Mungu awabariki kwa majitoleo yenu. Mmedhihirisha kwamba kweli mna moyo wa kujitolea. Walikuja hapa siku 4 kabla ya tukio la leo. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu na kaka zangu, hawa siwezi kuwataja majina, waliokuwa wanatuandalia mazingira ya pale nyumbani. Hapa na pale hapakuwa vizuri, lakini basi waliacha shughuli zao. Siwezi kuwataja majina, lakini basi wanajifahamu. Nikisema tu hivyo wanajifahamu. Zaidi ya wiki nyuma walishakuja wakafanya maandalizi. Kwa hiyo mkipaona pale nyumbani kama panafanana fanana hivi, ni kwa sababu ya hao ndugu wengine ambao waliacha kila kitu wakaja. Asanteni sana ndugu zangu, wanajifahamu. Nilishawasimamisha, lakini basi siwezi kuwataja. Mungu awabariki sana kwa majitoleo yao.
Lakini mwishoni kabisa nipende kukushukuru wewe mmoja mmoja kwa majitoleo yako, kwa namna yako, kwa jinsi ulivyojitoa. Wengine mmetoa mifukoni kwa ajili yangu mimi, na hata mengine yamekuwa hivi ni kwa sababu hiyo. Asanteni sana sana sana. Mungu awabariki. Mmetoa kidogo, Mungu atawapa kikubwa zaidi. Mwisho kabisa niwashukuru pia kwa zawadi ambazo mmenipatia. Nikisema Wanadodoma na maanisha wote. Walishanipa zawadi wakati wa ushemasi, wakati wa upadirisho, lakini bado wanaendelea tu kunipa. Hivi mimi nina nini ambacho cha kuweza mpaka nipewe vitu vya namna hii? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninachoweza kukumbuka sasa hivi ni kimoja tu, kimoja. Niwaahidi sala zangu kwenu, nitawaombea kila nitakapokuwa naadhimisha misa, nitawaombea. Asanteni sana kwa upendo wenu. Kazi nilionayo kwenu ni kuwaombea. Kila nitakapoazimisha misa nitawakumbuka wote wote kwa majitoleo yenu. Asanteni sana sana sana, ninawashukuru sana. Kwa sababu ya muda siwezi kueleza chochote, ila niwaombe tu. Wito ni safari isiyowezekana ambayo huwezi kujua utafika leo au utafika wapi. Hata mimi mwenyewe leo nashangaa ni mimi au ni mwingine, lakini basi nathibitisha na kuona kwamba ni mimi. Kwenye kikadi changu kile nimeandika maneno mengine juu na chini. Juu yanaeleza kwamba mwanadamu anaangalia sura ya nje, lakini mwanadamu anautazama undani wa nini? Kumbe kama Mungu angeweza kuangalia kama mwanadamu angaliavyo leo, wala hata nisingekuwepo hapa. Maana yake yawezekana nisingekuwa na sura ya kuweza kuwa hivyo, lakini basi kwa sababu Mungu haangalii sura, anaangalia moyo. Ndio maana basi kwa neema zake ameamua kuniruhusu na kuwa ili niwe pale. Asanteni sana kwa hicho. Niwatie moyo wale vijana wenzangu, wawe wa kike wa kiume, wito unawezekana. Sikuwahi kuwaambia kwenye historia yangu kwamba mimi nimetoka kwenye hiyo njia. Hata mafrateli ambao nimekaa nao shuleni, hata ndugu yangu Damiani hapa ambaye nimesoma naye philosophy, nilikuwa naye chuo kimoja, tukamaliza baadaye tukatengana. Hajui, amekuja kuisikia siri hii. Kwa kweli nilitamani na nitafanya hivyo kuandika kitabu juu ya historia yangu. Nilishai kumshirikisha Baba Mwindi na akaniambia nifanye hivyo, lakini kwa sababu ya majukumu niliyokuwa nimepangiwa sikuweza tena kufanya hivyo. Kwa kweli wito ni kitu cha kipekee sana. Niwaibie tu siri moja. Miongoni mwetu hapa yupo mwanafunzi ambaye wakati mimi nasoma na nilikuwa namfundisha, na hata wakati Baba Mwindi ananitafuta ili nimsaidie chuoni kule, nilikuwa nasoma lakini ninafundisha. Yaani wakati nasoma masomo hayo hayo ninayosoma mimi, na wakati huo huo nafundisha hayo hayo ninayosoma. Nataka kukuambia nini? Ni kwamba ukimtegemea Mungu chochote kinafanya nini? Yaani unasoma darasa hilo hilo na unamfundisha mtu wa darasa hilo hilo. Hiyo inawezekana, sio muujiza. Miongoni mwetu yupo ambaye nilimfundisha wakati nasoma nikiwa kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja, naye akiwa katika masomo hayo nilikuwa nafundisha. Baadhi yao wananifahamu, nyinyi ndio mnanifahamu kwa jina la Jose, lakini huko wakati sijaingia seminarini hawakuwa wanajua. Hawakuwa wanajua, walikuwa wanajua tu jina la profesa. Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa nawafundisha lugha Kiingereza, lakini na masomo mengine. Kumbe kilipelekea wakati fulani mpaka hata wakati nasoma, lakini huku nina shule ninafundisha. Miongoni mwao yupo ambaye nilikuwa namfundisha. Niombe tu asimame ili msije mkasema nawapiga fix. Dada Harriet, naomba usimame.
Ni mmoja kati ya wengi ambao nimewafundisha, mmoja kati ya wengi. Mwingine wanafahamiana, na mmoja tuko naye parokiani pale, aliniona akashangaa, hakuwahi kutegemea kama ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo hata wao wakati nawafundisha hawakujua kabisa kwamba nina lengo la kuwa padre. Wao walikuwa wanajua tu mwalimu, na baadaye nilipopotea kwenda seminarini wakajua labda nimeshaenda chuo, na nikamwambia ndio nimeenda chuoni. Tumekutana naye ananishangaa nikiwa shemasi. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu inawezekana, wala si kwa sababu kuna ndumba, no, wala hamna chochote, Mungu tu. Kwa hiyo usitegemee kitu chochote, kwa sababu kitu kitaoza. Ikiwa ni mtu ataenda, atafariki, atazeeka na utaishia hapo. Mimi nilimtegemea Mungu tu, wala sio mwanadamu hata siku moja. Kwa hiyo niwatie moyo wale ambao mnatamani, bado muda upo, inawezekana. Nimesoma miaka 6 kwa miaka 3. Yote ni kwa ufaulu ambao hata yule aliyekaa darasani miaka yote hakuweza kupata. Labda Sister atathibitisha, Sister Beata, wakati nimefika chuoni kule katekesi, yani kati ya wanafunzi wa shamba waliotoka kijijini nilikuwa ni mimi. Yaani darasa zima sister atasema, hata mkimtafuta atasema Sister Beata ametoka Yupo, atasema ni miongoni mwa ambao mpaka sister mwenyewe na akiwa na masista wengine. Na yasema haya ili mjue. Na wewe ukimwona mtu namna hiyo, baba Mponde amesema tuwasaidie. Sister huyo akiwa mkuu wa shule, yani alikuwa na jicho la kimama mpaka hata kuna nyakati aliniita akaniambia, mwanangu, alijua natokea Kondoa, akaniambia mwanangu, hebu kuna sister mdogo hapa atakuita, uende ukachague suruali na masweta na mashati. Fikiri aliona nini? Maana yake ilionekana kwamba natoka mahali yani wa kijijini, hawakutegemea. Miezi miwili mitatu hata darasani walikuwa naona, kwa sababu mimi nimekaa ni baada ya kumaliza shule ya msingi 2004 na 5 nikakaa mwaka mmoja tu. 2006 ndipo nilipoanza kuwa katekista. Kwa hiyo nilikuwa na miaka 14 kama 15. Wapo wazee hapo, yupo mzee John nimemwona mahali hapa, atathibitisha na atashuhudia hicho. Nikiwa mdogo, fikiri kuongoza watu wakubwa na mzazi wangu akiwepo, miaka 15 nafikiri. Kwa hiyo kumbe sister nilipoenda kule chuoni ilionekana ni wa kawaida, yani ilionekana mimi kwanza, wengine walikuwa wananicheka. Kulikuwa na mabraza ambao wanasoma pale, kuna walelewa wa shirika lao Ivrea na sehemu nyingine, yani ilionekana ni mshamba wa kutupa. Sister akasema kuna nguo zinatoka Ulaya, kwa hiyo unachagua masweta. Nikawa nachagua masweta na ananipa sabuni na nini. Alichosema baba ugumu, wala sikuona kwamba kwa sababu nasaidiwa nife moyo, no, wala. Lakini baadaye nilipoendelea na shule, wanafunzi walijua kwamba japo nilikuja kishamba, lakini sikuwa mshamba kichwani. Sister yupo hapa anathibitisha. Nilipomaliza chuo, chuo chetu kilikuwa cha kwanza kitaifa, na aliyefanya hivyo sio mimi tu, ni Mungu kupitia kwangu. Ndicho kilichoanzisha safari yangu ya upadre baada ya kukutana ya kukaa huko, baada ya kuona nimefanya hivyo. Kwa hiyo kumbe kila kitu kinawezekana ukimtegemea nani? Leo mimi niko hivi nilivyo. Wana Mwakisabe ni waombe, wala usichelewe kufanya majungu, yatakupoteza. Usichelewe kusikiliza mtu anasema nini. Mimi nilisikia sauti zilikuja nyingi, makelele yalikuwa mengi. Mimi nilichosema no ni kimoja tu, ni hapa na nikafika. Nimesoma, nimesema hivyo wakati nasoma huku nafundisha. Nilikuwa nasoma ili huku nafundisha, ni kwa lengo moja, si kwa sababu nilikuwa napenda kufundisha, ili nipate ada ya kujilipia. Kwa hiyo Nasoma huku nafundisha hapo hapo. Yule mkuu wa shule alikuwa na, yani hanipi mshahara mimi, anakata huko kwa huko kwa sababu nafundisha, na aliona ninaweza, akaamua kunipa hata darasa. Baadaye nikaona anachonipa ni kidogo, nikaanzisha shule ya kwangu mimi nikishirikiana na wengine. Fikiri darasa la 7, lakini iliwezekana nikiwa nashirikiana na wanachuo kutoka UDOM, wao wanafundisha, mimi nafundisha masomo yote ya art yote, lakini sijamaliza form 4. Wao niliwaachia tu masomo ya science kwa sababu ilikuwa sina uwezo wa kusoma kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawezekana ukimtegemea Mungu. Nasema hivyo si kwa sababu kwamba nina akili, no. Akili zangu kwanza hazina akili, najua hivyo. Ndio maana naweza hata kusahau watu. Kwa hiyo kumbe ni Mungu tu. Mimi nimtegemea Mungu, daima nimtegemea Mungu, popote nilipokuwepo nimtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu inawezekana. Inawezekana kabisa. Mimi niache neno moja kwako. Wewe unayedhani mtu mwingine anaweza kukusaidia, hapana. Hivi kama yeye huyo anakusaidia wewe, alafu yeye anasaidiwa na nani? Naongea lugha ambayo unaweza ukaielewa. Kwa mfano unasema unaenda kwa mganga ambaye ili akusaidie wewe ufanikiwe, yeye anasaidiwa na nani? Utaenda, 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 utamkuta Mungu ndo wa mwisho. Sasa kwa nini uhangaike kupita kwenye minyororo, kwenye cheni ndefu? Nenda moja kwa moja kwa Mungu, wala hamna kitu chochote kinaweza kikakuzuru ukimtegemea Mungu, ila ukiwa na mashaka na kweli utapotea. Niwashukuru sana kwa hicho. Nimeomba niwashirikishe hivyo ili mtu mwingine tutakapokutana aseme alikuwa katekista. Ni kweli na ni katekista, lakini najivunia nilipopita. Na daima niligundua kitu kimoja. Huenda ningepita njia iliyonyooka nisingekuwa mimi. Yaani nisingekuwa hivi nilivyo ambavyo unanifahamu. Ningekuwa kiumbe mwingine kabisa ambaye huenda akawa asingekuwa msaada kwa watu. Mungu ana makusudi yake, na chochote kinachotokea kwenye maisha yako Mungu anahusika. Usikae chini ukaanza kulalamika, ukaanza kutoa machozi. No, mwambie Mungu asante, labda ni darasa unanifundisha ili nifike mbali. Ukipata matatizo ni sehemu ya kukusaidia ili ufike mbali zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwatakie kila lililo jema. Wale mnaosafiri msafiri salama na Mungu awafikishe kule. Wale mliojitoa zaidi kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia, Mungu atawabariki. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliyeamua kujitoa. Ukiona wewe mpaka leo hii bado uko hali ya chini, ni kwa sababu una mkono wa nini? Wa birika. Jaribu uone, waulize waliofanikiwa na utaona ndio hao hao wanaotoa. Lakini kwa sababu ya ugumu wako utaendelea kuwa mgumu kwa sababu hautaki kutoa. Unapomnyima anayekupa, unadhani atakupa tena? Hawezi kukupa. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa majitoleo yenu. Niwatakia kila lililo jema. Asanteni sana.